Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai. Leo tuko hapa bungeni tunachangia mada kwenye Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitapenda kuzungumzia mambo mawili matatu, lakini napenda kwanza nianze na swala la sheria ambazo zimekuwepo muda mrefu, zimetungwa muda mrefu, lakini nafikiri zilipokuwa zinatungwa kwa wakati ule zilikuwa zinahitajika kwa namna hiyo, lakini sasa zinahitaji mabadiliko. Labda sababu ilizofanya zitungwe kwa wakati ule zilihitajika zitungwe kwa namna ile, lakini kwa sasa hivi zinahitaji mabadiliko. Nianze na sheria ya ndoa ya mwaka 71. Ilipotungwa mwaka 71, sheria hiyo ilikidhi mahitaji ya mwaka 71 kwa kuonyesha kwamba mtoto wa kike anaweza akaolewa na miaka 15. Lakini kwa sasa hivi watoto hawa wa kike wanasoma, wanakwenda shule, wanakwenda kozi mbalimbali, na pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga mashule mengi mpaka vijijini. Kwa hiyo basi mahitaji ya wakati ule 71, mwaka 71 si mahitaji ya sasa hivi ya kuwepo na sheria hiyo ambayo yenye kipengele hicho ambacho kinaweka tofauti ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Kipengele cha 13 cha sheria ya mwaka 71 na kipengele cha 17 kinatoa ile tofauti ya mtoto wa kike kuolewa na mtoto wa kiume. Sasa ili tuende na usawa, na kwa sababu tulimsikia pia Mheshimiwa Rais pale alisema kwamba akili za mtoto wa kike na wa kiume ni sawa, ninaomba kipengele hiki kibadilishwe, umri wa kuolewa wa mtoto wa kike uwe sawa na umri wa kuoa wa mtoto wa kiume. Swala jingine ni sheria ya mirathi ambayo kwa wakati ule mila zilikuwa zimeshamili na zilikuwa zinafuata sana nchini kwetu Tanzania. Miaka ya 1963 wakati wa uhuru tulihitaji sana kufuata mila, na maamuzi mengi ya mahakama yalikuwa yanafuata mila za eneo lile au mila za kabila ile. Ndio maana kukaja na hiyo customary law, sheria zikaletwa, wale watawala wetu wakaona watahukumu zile sheria kufatana na mila na desturi za eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hiyo sheria ya kimila ina section ambayo ina ubaguzi wa hali ya juu kwa mwanamke. Kwa mfano nikichukua section ya 27 ambayo inaelezea kwamba mwanamke anaweza akatumia zile mali za familia lakini hawezi kulisi mali za familia. Ijapokuwa mheshimiwa aliyechangia aliyepita alijaribu kuzielezea, lakini naomba nidadavue kidogo. Sheria hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, inamfanya kwanza mwanamke ajifili ni inferior kwa mwanaume, kwa sababu katika ubongo wake anakuwa anaelewa kwamba mali hii anahitajika kuitumia tu, lakini sio kuirithi. Lakini pia sheria hii, Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa ikiendeleza ule ubaguzi wa jinsia ya kike na ya kiume. Lakini pia sheria hii, Tume ya Haki, tunayo tume ya kubadilisha sheria, haijachukulia ule mkazo thabiti wa kubadilisha sheria hizi. Kwa sababu mimi nimekuwemo hapa bungeni miaka 5 iliyopita, niliona sheria ambazo zililetwa na tukazibadilisha humu bungeni. Lakini kwa sheria hizi mbili kumekuwa na kigugumizi cha aina fulani kuchelewa kuletwa kuja kubadilisha. Kwa hiyo niombe, kwa sababu hiyo tume ya sheria ya kubadilisha, tume ya kubadilisha sheria ipo, izifuatilie hizo sheria. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, zipo pia sheria nyingine nyingi tu ambazo siwezi nikazitaja humu bungeni, lakini pia zinawanyima haki wananchi Lakini pia labda zinatengeneza mazingira magumu kwa wananchi, kwa wananchi ambao wanakuwa hawawezi wakapata haki zao vizuri. Kwa mfano, sheria ya usalama barabarani nayo pia ina vipengele ambavyo mwananchi anakosa haki pale anapogongwa na gari au ajali inapotokea barabarani. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda sasa kuzungumzia swala la wanasheria wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, wanasheria wa serikali wanafanya kazi ngumu sana kuhakikisha kwamba wanaitetea serikali mahakamani. Ninaomba miundombinu yao iboreshwe. Wanasheria hawa wa serikali wanakwenda mahakamani kutetea kesi za millions of money, yani za pesa nyingi, lakini unakuta anapotoka pale anakwenda kukaa kwenye nyumba ya kupanga, lakini pia unakuta usafiri hana. Ninaomba waboreshewe makazi yao, lakini pia waboreshewe mishahara yao. Hawa watu wanatetea serikali, lakini wanatetea kesi kubwa za madawa ya kulevya, za ugaidi, hivyo kwamba wanahitaji kuwa na ulinzi, lakini pia wanahitaji wafahamike wanakaa wapi, ili angalau hata inapotokea jambo waweze kusaidiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye mahakama zetu. Kama alivyosema hata mwenyekiti wa bajeti hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, mahakama nyingi hasa zile mahakama za mwanzo zimechoka. Wizara ya Katiba na Sheria ichukue jukumu la kuziboresha hizi mahakama, aidha kubomoa zile mahakama ambazo zilijengwa na watawala wetu na zijengwe mahakama ambazo tutasema sisi tumejenga. Litengwe fungu, zijengwe mahakama zinahitajika kuboreshwa, ziboreshwe. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, miundombinu ya mahakama iboreshwe. Kwa mfano, niliuliza swali hapa bungeni, hakimu na jaji anachukua jukumu la kusikiliza kesi, kukusanya ushahidi na pia anakuja kuandika ile hukumu yeye mwenyewe. Ni kwa nini isianzishwe division ya stenographer ili wawe pale mahakamani waweze kuandika yale mambo ambayo yanazungumzwa pale mahakamani? Na hii itasaidia sana wananchi kupata hukumu zao mapema. Sasa hivi kumekuwa na usumbufu, kesi inahukumiwa leo tarehe 28, lakini hukumu mpaka iandikwe ni baada ya mwezi mmoja. Mwananchi anatembea anakanyaga kwenda kule mahakamani kufuatilia hukumu hii, na hii Mheshimiwa Naibu Spika inaweza ikatengeneza mazingira ya rushwa, kwa sababu lazima uanze kusema kwamba ninaomba uniandikie hukumu yangu ili niweze kwenda kufuatilia. Labda una kesi ya madai, sasa itabidi ufuatilie ile hukumu ili uweze kupata ile hukumu ili uweze ukatekeleze ile kesi yako ya madai. Mheshimiwa Naibu Spika, niliomba sana hiyo division wangejaribu kufikiria hii Wizara ya Katiba na Sheria ili kuwarahisishia kazi hawa majaji na mahakimu. Wanafanya kazi kubwa sana, lakini pia mishahara yao iboreshwe. Wanahukumu kesi nzito na wanafanya kazi ngumu sana pale mahakamani, lakini pia wanakuwa na jukumu la kukaa kuanza kuandika ile hukumu ili kumpa mwananchi. Lakini pia ukiangalia na sasa hivi tunakwenda kutafsiri hizi sheria kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili, basi jukumu lao la kazi litakuwa ni kubwa mno, wanahitaji kuwa na hiyo division. Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine ambalo ningependa kulizungumza leo, ningependa kuzungumzia kuambia wananchi, lakini pia kujiambia sisi wenyewe kwamba tuishi kwa kutii sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, tukiishi kwa kutii sheria, nchi yetu itaendelea kuwa na amani, lakini pia sisi wenyewe tunakuwa na uhuru zaidi. Mimi naamini kwamba polisi au mtu hawezi akapelekwa mahakamani na akawekwa rumande kwa muda mrefu kama hana kosa. Kwa hiyo ninaomba tunapokwenda kusema kwamba sheria kwa nini imefanya hivi, tujaribu pia na sisi kujielekeza kwamba tuishi kwa kutii sheria, kwa maana kwamba tusiishi kwa kufanya makosa ili tukitegemea kutafuta upenyo wa kutolewa kwenye lile kosa. Ukivunja sheria, Sheria itakushughulikia, lakini pia sheria ndio inayoweza kudumisha amani nchini kwetu. Vinginevyo humu barabarani Mwenyezi Mungu asingeweka sheria, sisi tusingepita barabarani. Wewe ungepita barabarani, mtu angekutemea mate, mtu angekugonga. Kwa hiyo sisi wenyewe tufuate sheria na tuziheshimu sheria zetu ili tusiweze kunani. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.